Ya kwenye ATM, sio unaingiza kadi tu unachomoa, deni linaongezeka. Deni ni mikataba inayosainiwa, ni mikataba inayosainiwa na fedha zitakuwa zinaingia kufuatana na mikataba ilivyokubalika, na malipo yatakuwa yanalipwa kufuatana na mikataba ilivyosainiwa. Kwa hiyo kuna madeni ambayo tumemalizia kulipa ya awamu ya kwanza. MIMI MWENYEWE NIMESAINI KULIPA deni ambalo lilikopwa kabla sijazaliwa. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya pili. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya tatu. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya nne. Kuna madeni tunaendelea kulipa ya awamu ya tano. Na kuna madeni ambayo yatakuja kuanza kulipwa ambayo tunakopa sasa hivi. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo wala usipoteze, wala usiumize kichwa kutaka kujua limekopwa lini, kwa sababu anayekopa si rahisi. Mnatafuta kitu kwenye kichaka ambacho sicho. You will never find it. Anayekopa si rahisi, inakopeshwa serikali. Mikopo yote ya nchi yetu, mikopo yote ya nchi yetu haikopeshwi kwa awamu. Kuna nchi ambazo zinakopa kwa awamu, kwamba unakopa lakini kabla hujamaliza awamu yako uwe umeshalipa. Mikopo ya aina hiyo riba zake ni kubwa sana, ambazo taifa liwezi likamudu kwa mwenendo huo. Kwa hiyo mikopo ambayo ni nafuu inakuwa ya muda mrefu. Mkopo wa miaka, uweze ukakataa mkopo wa concessional loan ambayo ni ya miaka 30, 35, ukakataa kwa sababu unaondoka, utakuwa umefanya uamuzi wa kibinafsi. Unakopa actually mikopo ile ya muda mrefu ndio inayotakiwa zaidi kuliko ile ya muda mfupi. Kwa maana hiyo, mikopo ya bwawa la Mwalimu Nyerere ilishasainiwa kwa sababu mradi unaendelea, tunaendelea kupokea fedha zake. Mikopo ya SGR ilishakopwa, tunaendelea kupokea kwa sababu mradi yake inaendelea. Hivyo hivyo miradi mikubwa kama hii ya Benki ya Dunia, hii Boost, HIT, pamoja na miradi mingine mikubwa ya aina hiyo, fedha haitoki siku moja. Waheshimiwa bunge yenyewe ni mashahidi. Mradi wa visima 10 ulichukua muda gani? Wengine mmeanza kusikia mngali ya mjao wa bungeni huko. Mradi wa vijiji 10 vya maji. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo mradi ukishasainiwa, fedha zake zitaendelea kuingia. Kwa hiyo kadri fedha zinazoingia, deni linapanda upya. Si kwamba imesainiwa jana. Sasa hivi tumepata mkopo wa masharti nafuu sana ule wa Uviko. Tena mkopo usio na riba. Ulikuwa free kabisa kabisa. Hauna riba. Mama yetu ameenda ameongea na mtendaji mkuu, amepewa mkopo usio na riba. Mkopo wa aina hiyo huwezi ukauacha kwa sababu watangulizi walishakopa na deni limeshakuwa kubwa. Huwezi ukauacha. Hivyo hivyo na mikopo mingine iko ya aina hiyo. Miradi ikiwa inaendelea huwezi ukaacha kukopa kwa sababu unaogopa deni litaongezeka. Chukulieni mfano tu. Hivi upi ni uamuzi wa busara kwamba reli iishie Morogoro tu kwa sababu deni litakuwa, au iishie Manyoni pale mpaka tulipe deni lote liishe, kwa sababu tukiongeza ikaenda mpaka Kigoma, unajua deni litakuwa, itakuwa white elephant ukiiachia njiani. Reli si daradara hata igeuzie Singida pale. Huo ni uamuzi ambao unatakiwa ufanyike ili ufungue uchumi, alafu ule uchumi ulipie madeni. Niwahakikishie Watanzania, hakuna mkopo unaolipwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hakuna mkopo unakopwa kwa ajili ya mishahara. Hakuna mkopo unakopwa kwa ajili ya posho. Ni miradi ya maendeleo inayofungua uchumi. Fikirieni kama hivi leo hii kuna maeneo tumewahi kukopa tukatengeneza miundombinu. Tumewahi kukopa mikopo hiyo tukatengeneza miundombinu. Kama hivi sasa hivi nasema ukitaka kutoka hapa Dodoma kwenda Babati tumejenga kwa mkopo. Halafu leo hii kuna wilaya ambazo hazijawahi kuonja barabara kama hizo za Ifakara wapi huko kuenda mpaka Lumecha huko Songea, hazijawahi kuonja barabara ya lami.
Yaani ufike muda wao wa kuchukua kujenga barabara hiyo, mseme deni limeshakuwa kubwa, wao waendelee kulipa ya wengine ambao wanapita kwenye lami. Mikoa ya aina hiyo iko mingi ambayo ina changamoto za aina hiyo. Kama huku wapi huku Manyara huku ndugu yangu Isa na Furatei mpaka anaamua kupiga samasoti. Hawajaonja barabara ya lami. Hivyo hivyo huko wapi huko Sibiti huko kwa ndugu yangu Isaac Francis huko wapi huku Lalago Maswa, mbunge wa wapi ule wa Ngudu juzi ameongea kwa hisia kali sana na jambo hilo tumeongea na mheshimiwa waziri wa kisekta. Deni lipo, maadamu miradi ya maendeleo tumefanya utaratibu huo, haiwezi ikafikia hatua mojawapo tukauachia mradi njiani, lazima tuendelee, ndivyo ilivyo. Lakini hatuendelei kama vipofu. Ndio maana wizara hizi zote zina wataalamu. Hatuendelei kama vipofu. Deni la serikali uwiano wake na pato la taifa bado tuko asilimia 31, ukomo ni asilimia 55. Hivi viwango hivi haijaweka Tanzania, ni vya Benki ya Dunia. Tuko 31, ukomo ni asilimia 40. Deni la nje kwa uwiano wa pato la taifa tuko asilimia 18, ukomo wake ni asilimia 40. Deni la nje na mauzo ya nje, kwa uwiano wa mauzo ya nje tuko asilimia 142, ukomo wake ni asilimia 180. Mheshimiwa Rais, kati ya kitu ambacho anakiangalia sana ni kuhakikisha kwamba moja, tupate mikopo ambayo ina masharti nafuu ambayo haiwapi mzigo wa Tanzania. Lakini la pili, anaangalia tupate mikopo ambayo inaenda kwenye shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo liliongewa sana ni jambo la ukopeshaji wa magari kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, hili jambo nchi zilizoendelea zote ndivyo wanavyofanya. Ni kwa ajili ya udhibiti wa matumizi ya vitendea kazi hivi. Na tunapopitisha sheria hatulengi watu, tusiwaze kibinafsi, hatulengi watu, tunatengeneza sheria kwa ajili ya nchi. Maana yake nini? Tunapotengeneza sheria kwa ajili ya nchi ni utaratibu ambao sio wa siku moja. Manake mtu mwingine anaanza kuwaza rafiki yake hapo. Hivi nyie mnafikiri mimi naweza nikafika mpaka ngazi hii hapa niwe sina rafiki? Nina marafiki karibu kila eneo. Lakini tunapotengeneza mapendekezo tunatafasiri dira ya Mheshimiwa Rais anavyowaonea Watanzania huruma ya kubeba mzigo mkubwa. Anataka fedha hizo ziende kwenye maendeleo yao. Maana yake nini? Maana yake itafanyika gradually. Sheria ikishabadilika kama tulivyoanza. Sasa hivi serikali ina magari zaidi ya 15,000. Hayajanunuliwa leo leo yote yale. Yameanza kununuliwa siku nyingi. Kwa hiyo hata kwenye kuondoka kwenye utaratibu huo hauondoki siku moja. Unaenda kwa sheria kwamba sheria ikishapita wale watakaofuata baada ya hiyo sheria wataanza kwenda kwa matakwa ya sheria yale. Kwa hiyo wala hamna haki ya mtumishi itakayopotea, wala hamna, ni utaratibu ambao ndivyo nchi zingine wanavyofanya. Hatupotezi haki ya mtu kwamba anayepanda sasa akopeshe gari yake, alipe, si ndio sheria itakuwa imeshasema hivyo, atalipa mkopo ule kadri anavyofanya kazi, atapewa huduma zingine ambazo zinastahili, lakini atasimamia hivi vingine vinavyotupotezea sisi fedha. Hivyo hivyo, kwa sababu ataanza kupungua, maana yake dereva akistaafu, kwa sababu huku watu watakao kuwa wameajiriwa wameshakuwa na magari yao, maana yake hatuajiri wa kada hiyo, wanaenda hivyo hivyo, hatufukuzi mtu wala hatupotezi haki ya mtu yeyote. Hivi ndivyo wanavyofanya mataifa mengine, ili tuwapunguzie Watanzania mzigo, kwa sababu tunakubaliana kwa kweli kwamba matumizi ya sekta hiyo hayako vizuri. Sasa wengine jambo ukishatoa hoja hivi wanasema mbona wewe unatumia? Tunasema tunaanza hatua kwa hatua. Rwanda wenzetu wamebakiza viongozi wakuu ndio wanaofanya hivyo, mawaziri wote na watumishi wengine wote wako hivyo hivyo. Kwa hiyo hata sisi hilo ni jambo jema tu, tukifika tukafikia hatua hiyo hiyo, si jambo baya kabisa. Jambo lolote mimi linalohusisha kuwapa Watanzania mambo ya maendeleo na muunga mkono Rais 100%. Mheshimiwa Spika, jambo la TEHAMA na lenyewe tumelisemea kwa ajili ya kupunguza gharama za matumizi. Tumewekeza sana kwenye TEHAMA, mambo ya mkongo wa taifa, data center pamoja na minara ya simu. Ni gharama kubwa jamani, tuzitumieni hizi, mengine ni ya mkopo.
Huku tumewekeza tunadaiwa, huku hatutumii, tunaweka gharama zingine kwenye kufanya vitu manually. Angalia Mheshimiwa Spika, jinsi ambavyo mmepunguza gharama ninyi hapa baada ya kuondoa yale matabu. Ilikuwa tukitoka hapa unaondoka na msitu wa matabu, mengine hata yanabaki njiani huko, ukishapambana na shughuli za wapi huko majimboni, unakuta mengine umedondosha. Lakini sasa hivi mnavyoenda kwa TEHAMA vitu vyote vya bunge viko salama, lakini mmepunguza gharama hata serikalini. Na Mheshimiwa Waziri wa Kisekta ameshapokea maelekezo vizuri na amesema kwamba wako tayari kuanza kulifanyia kazi jambo hili ili liweze kutekelezeka. Hata mikutano si yote, mingine ni ya kikatiba, mingine ina ulazima wa aina hiyo. Tulisema tupunguze mikutano ambayo hauna ulazima wa aina hiyo, kwamba unaweza ukapata product, unaweza ukapata output ile ile hata kama ungefanya kwa njia ya mtandao. Hicho ndo ambacho ndo teknolojia, kitu ambacho imekuja kutusaidia kuweza kutusaidia kupunguza gharama za matumizi. Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda wa kuhitimisha unaendelea kuisha, lile la madedi Mheshimiwa Waziri wa Kisekta ameshalisema vizuri. Watu wengine walikuwa wanachanganya, wanadhani hata mtu akipata promotion anatakiwa apate hiyo. Jamani, jambo liko hivi. Kwanza Mheshimiwa Rais kitu anachokizingatia sana ni haki za watumishi wa umma, na Mheshimiwa Waziri mwenye sekta amesema vizuri sana. Maana yake nini kwenye hili pendekezo? Maana yake taratibu za uteuzi zifate merits, zifate umakini. Lakini yule anayeharibu taratibu za kumuondoa zifuatwe. Sasa kama hivyo vitu vyote vimefuatwa, wewe umeaminiwa ukapewa nafasi, halafu na umekosea, taratibu za kutolewa zimefuatwa, unataka uendelee kulipwa vile vile kwa fedha za watu wanyonge, yani wamlipe aliyeko kazini, wakulipe na wewe ambao wako kazini. I think we should not debate on this one. Lazima tutengeneze utaratibu watu wawe na cha kujutia. Hivi ilivyokuwa inaenda sasa hivi, walikuwa hawana cha kupoteza. Yaani mnachukua kacheo kenu, yeye anaendelea kulipwa hivyo hivyo. Tutatengeneza utaratibu wa uwajibikaji, wawe na cha kupoteza. Watu lazima wawe na cha kupoteza. Ukiaminiwa kwenye majukumu ya umma lazima uwe na cha kupoteza, ili uwajibike kwa wale wanaobeba mzigo wa wewe kuwa pale. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais anapojali good governance ni pamoja na haya, na sisi tunaamini sana hiyo dira alionayo Mheshimiwa Rais itaongeza uwajibikaji. Wewe fikiria Mheshimiwa mbunge wa Longido alichokuwa anatolea mfano. Yeye mwenyekiti tu halmashauri, hajasomea labda ukusanyaji, labda field yake hata sio hiyo, na jukumu lake sio hilo la kimsingi, yeye ni mwakilishi, lakini anasimamia makusanyo yanaongezeka. Anasimamia makusanyo yanaongezeka. Alafu leo hii akatokea mtu aliyepewa jukumu hilo hafanyi hilo, alafu akiondolewa anataka tuendelee kumlipa kama yuko pale pale. Hiyo hapana. Hivi mnafikiri mimi nimefika ngazi hii, wale wenzangu niliosoma nao hawako kwenye hizo ngazi zingine hizo za kustahili magari wala za kustahili kuwa katika nafasi hizo? Ninao sana marafiki wa aina hii, lakini nilisema katika tafasiri hii ambayo Mheshimiwa Rais amenituma, wakitokea marafiki wa aina hiyo akasema wewe ulitusababishia tatizo ukiwa pale, hata siku ukitoka watu wa aina hiyo wakikimbia, wananchi wa Iramba watabaki ambao wanabaki nami hata nisipokuwa waziri. Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, na waomba waheshimiwa wabunge waipitishe bajeti hii kwa kishindo. Na ombi la Mheshimiwa Rais, wabunge mtakapounga mkono bajeti hii, mna jambo la kuambia Watanzania kule waliowachagua. Jambo la kwanza mtawaambia mmepitisha bajeti hii kuunga mkono zaidi ya bilioni 954 ziende kwenye kilimo. Mtawaambia mmeunga mkono bajeti hii kuunga mkono jitihada za rais za kupeleka zaidi ya bilioni 268 kwenye mifugo na uvuvi. Mtawaambia mmeunga mkono bajeti hii ili kuwaambia watoto wa maskini wale ambao walikuwa wanapata shida sana, kuna bilioni 8 za kuweza kuwasaidia ambao wengi wao walikuwa wakipata shida. Mtawaambia mmeunga mkono bajeti hii ili kuweza kuunga mkono bilioni 150 ziende kwenye ruzuku. Bilioni 150 ziende kwenye ruzuku. Mtawaambia mmeunga mkono bajeti hii ili kuweza kutoa unafuu kwenye maisha ya Watanzania, hasa kwenye gharama za vitu wanavyovitumia.
Tumefanya hivyo kwenye mafuta ya kula, tumefanya hivyo kwenye ngano, tumefanya hivyo kwenye fuel, kwenye mafuta ya nishati na tumefanya hivyo kwenye mbolea. Mtaenda kuwaambia mmeunga mkono bajeti hii ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kuchochea ukuaji wa uchumi kupitia sekta za uzalishaji. Tumetoa unafuu kwenye zile sekta zinazozalisha kwa kusamehe kodi, tozo pamoja na ada mbalimbali ili sekta zile zinazozalisha ziweze kuchachua uchumi. Mtasema mmeunga mkono bajeti hii kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kujenga barabara katika maeneo ambayo barabara hizo hazipitiki. Viporo vile vinavyounganisha Katavi pamoja na Kigoma, viporo hivi tulivyosema vya bonde huku la Ifakara, viporo hivi vya Manyara, viporo hivi vya huku Simiyu, viporo vile vya kule Geita pamoja na maeneo mengine, zile barabara ndogo ndogo ambazo tumezitaja. Namuona mbunge wa Kigoma Kaskazini ndugu yangu Asa anaangalia, ikiwemo hiyo ya Mwandiga Kagunga ambayo mbunge umeisemea kwa mara nyingi sana. Mtasema pamoja na ile ya Masasi Nachingwea pamoja na wilaya nyingine inayounganisha. Mtasema mmepitisha bajeti hii kuunga mkono jitihada rais anazozifanya kwenye nishati, gridi ya taifa pamoja na mikoa ambayo haijawahi kuwa kwenye gridi ya taifa kuingia kwenye gridi ya taifa.
Mheshimiwa Waziri, dakika 3.
Mtasema mmepitisha bajeti hii kuunga mkono ujenzi wa VETA katika wilaya ambazo hazijapata, lakini na vyuo hivi vya kiufundi ambavyo vimetolewa katika mikoa yote ile ambayo ilikuwa bado haijapata. Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, watu wengine wanaweza wasielewe hii habari ya elimu bila malipo kwenye sekondari zetu hasa kidato cha 5 na 6. Wengine wanaweza wakaona 70,000 ni ndogo. Mheshimiwa Spika, mimi nilipotakiwa kwenda kufanya matriculation, mtihani ule wa kujiunga chuo kikuu, ghafla baba akanambia nenda kapate kwenye duka lile la pale kijijini, sio duka la kijiji, la ndugu yetu mmoja ambaye wa pale kijijini mwenye duka alishafuata mizigo ikakosekana. Nikaambiwa mfuate binamu yako Singida mjini. Nilienda kule nikakuta akafuata mahindi Sumbawanga. Siku aliporudi ndio ilishabaki siku moja ya kulipia hiyo 20,000. Watoto wa aina hii bado wapo. Kwa hiyo wazo hili la Mheshimiwa Rais la kutoa ada kwenye kidato cha 5 na 6, hasa watoto wanaotoka shule zetu za kata za vijijini, wazazi wa aina hiyo bado wapo. Na siku nyingine nilikuwa napata experience ya na Mheshimiwa Ndugai akaelezea kisa cha mwanafunzi mmoja anayetokea jimboni kwake. Alikuwa anasoma shule moja kule Kilimanjaro. Akaambiwa, Mheshimiwa, katika shule hii kuna mtoto anatoka kwenye jimbo lako, akitaka kununua hata sanitary pads lazima achangiwe na wenzake hapa. Watoto wa aina hiyo ambao wanakosa kabisa hizo fedha wapo. Kwa maana hiyo, hata hilo pendekezo alilolitoa Mheshimiwa Waziri wa Kisekta, Waziri wa Elimu, kwamba serikali tutaendelea kuangalia kwa kadri uwezo unavyoruhusu, hili jambo ni la msingi. Tunaungana na waziri wa kisekta kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hivi vitu Mheshimiwa Rais alivyofanya kwenye bajeti, anaonesha anayafahamu maisha ya Watanzania na anawafahamu watu wanaowaongoza. Tuendeni tumuunge mkono. Na Mheshimiwa Rais wakati anatupa maelekezo ya mwisho ametuambia hata zile wilaya ambazo mlisemea,
Mheshimiwa Waziri, sasa utoe hoja. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, toa hoja sasa.
zile wilaya ambazo mlizisemea ambazo zimeachwa nyuma siku nyingi, amesema tuendelee kupata tathmini ili tuone mahitaji ni kitu gani, kwa kuonesha jinsi ambavyo anawafahamu Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kuwaomba waheshimiwa wabunge kwa mara nyingine waunge mkono bajeti hii kwa kura ya ndio, na nitoe shukurani in advance kwa kura hiyo ya ndio. Baada ya kuyasema hayo, nimshukuru tena kwa mara nyingine naibu waziri pamoja na wataalamu wangu wa Wizara ya Fedha kwa kazi nzuri ambayo wanafanya, bila kuwataja majina yao kwa ajili ya muda. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja.